Unajua kusoma ni kitu kingine, hivyo vyeti mlivyoshika ni kitu kingine. Tunataka matokeo hivyo vyeti, matokeo. Sasa mmekaa kweli, mmesoma, sasa tunataka kuona mabadiliko ya kazi zenu. Ukiwa askofu, ukiwa nani, ukiwa nani, tunataka kuona kazi na watu waseme kweli huyu mtu amesoma.
Amen.
Amefanya nini?
Sasa mahala ambapo unajua kwamba madhehebu haya yalikuwa yanatufanya tuwe mbalimbali, lakini Japan Bible Institute ni kwamba inafundisha elimu ya Mungu, elimu ya Biblia bila kujali dhehebu. Hatuko kwa ajili ya dhehebu, hatufundishi elimu ya dhehebu, tunafundisha elimu ya Mungu ile iliyoko katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na niseme tu asante kwenu na kwa kuendelea kuambia watu, hatufanyi matangazo kwamba waje watu wasome chuo kipate pesa. Hapana, tunataka kabisa watu wa Mungu wamjue Mungu wao na wamuongee Mungu wao, sio watu wengine waongee kwa habari ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na
Jina langu naitwa Askofu Francis Vincent Mkande. Ninaongoza kanisa la Jerusalem katika nchi ya Tanzania nikiwa kama askofu mkuu, na vile vile ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja lililoko hapa Arusha, Jerusalem Spiritual Transformation Church lililoko maeneo ya Mianzini Juu. Katika utumishi wangu tokea nilivyoitwa na Mungu, nimekuwa nitaitumia elimu hii kwenye mifumo ya nchi ya Tanzania. Kule nyuma kulikuwa na imani inasema nitaitumia elimu yangu kwa faida ya wote, na mimi nitatumia elimu yangu kwa faida ya mwili wa Kristo, kwa gharama zote, ziwe ni zangu binafsi, ziwe ni za kutumia familia yangu, ziwe ni katika kutumia jamii ambayo inanizunguka, lakini nitaitumia elimu hii na ufahamu huu mkubwa niliopata kulifanya kundi la Mungu kuwa bora zaidi katika maisha ya utumishi katika dunia hii.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa mchungaji na nabii Elijah Tarimo. Ni mchungaji na muasisi ama mwanzilishi wa makanisa ya Power of Restoration Tanzania na duniani kote. Kanisa linapatikana maeneo ya Ngaramtoni, njia ya Mnada. Nimefurahi sana kwa swali lako na kwa kuniuliza juu ya elimu niliyoipata ndani ya chuo cha Japan Bible Institute. Kimsingi kwa kweli maarifa kidogo huwa ni sumu kuliko mtu ambaye ana maarifa kabisa. Kimsingi ni kwamba ndani ya Japan Bible Institute nimepata maarifa mengi sana yenye kuniwezesha mimi kujenga mwili wa Kristo. Unajua, katika mwili wa Kristo ama kanisa, kila mchungaji ama nabii ama mtume ama mwalimu ama mwinjilisti ameitwa kwa namna yake. Lakini pamoja na kuitwa kwa namna yake, bado anastahili elimu yenye kumwezesha yeye kukitumia kile kitu ambacho Mungu amempatia, ambacho ndio ile doctrine ama karama ambayo ameipata kutoka kwa Mungu. Mtu anaweza akawa na karama ya uponyaji, lakini asiweze kujua ni namna gani aweze kuwaongoza watu katika kupokea uponyaji ule. Anaweza akamwekea mtu mkono ndio akafunguliwa ama akamwombea ndivyo sivyo na.